Kama mfuko sasa hivi tunaona kuna trend moja ya wagonjwa anakwenda mpaka hospitali ya taifa, si ndio? Hospitali ya taifa tunaamini utaalamu wote uko pale, si ndio? Alafu anaambiwa kesho uje unionee kwenye kliniki X. Ile ndio hospitali ya taifa, anashushwa kwenye kliniki ya chini na mtaalamu yule yule, alafu anaandika vipimo ambavyo arudi akachukua hospitali ya taifa. Alafu kesho kutwa anaambia sasa majibu utakuja nayo ndakuwa, si tunakutana nayo jamani. Sasa ndio ile nasema utaratibu, ukiwa na matatizo tunazoea kama utaratibu. Sasa serikali inachoona kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, lakini kubwa ni usumbufu kwa huyu mwananchi. Kwa ndio maana tukasema mtu akishafika hospitali ya taifa tunaamini pale ndio climax, tusimuone kesho anarudi huko wapi chini. Lakini hiyo downward referral nafikiri tunaielewa, si ndio? Lakini ikibidi hivyo pia ina exemption zake. Nimefika Muhimbili, matibabu yangu naendelea kuyapata Muhimbili, lakini nitarudi kwetu Mbeya, Matamba huko nimeenda kukaa. Nikiumwa sio kwamba nitazuiliwa mimi kupata huduma, sio kwamba nikiumwa kichwa nirudi tena Muhimbili au nirudi Ocean Road, sababu kichwa kitatibiwa hata na health center. Nikifika pale mfumo utaniruhusu mimi kupata matibabu hayo tofauti na yale ya kibingwa ambayo nilikuwa nayapata kule juu. Nafikiri nimeeleweka. Lakini ndio huo ujumbe tunasema tunajipanga upya na mkakati wetu wa mawasiliano, tutoke sasa tuje tueleze wanachama namna bora ya haya, tuna lengo letu ni nini? Kuondoa huo usumbufu ambao unatokea. Kwetu sisi tunaangalia mwanachama usumbufu, lakini kwa serikali inaangalia pakubwa zaidi upotevu wa mapato, sababu mgonjwa anavyotoka na kwenda huku, si tunalipia huku anakokwenda. Serikali investment yake yote iliyofanya inakuwa sio sawa, lakini usumbufu kwa mwanachama.